Nyasuba. Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tunaombea Raila Amolo Odinga aende AU. Akipita pita, akianguka anguke, kwa sababu kuna kupita na kuna kuanguka.
Ni ukweli, mipango ya Mungu.
Hiyo lazima tukubaliane. Tusiweke feelings, atatapita, anaweza anguka. Unajua ile ni pale ni wanaume wanaenda kumenyana.
Lakini sana sana ni
Sasa tumuombee tu apite, lakini mimi ni kwa maombi yangu, mimi kama Kidero, mimi nilikuwa naomba baba asipite, si ati simpendi. Mimi nilikuwa naomba Raila Odinga asipite, awachane na hiyo mambo ya kiti, kwa sababu hao jamaa wawili wanamdanganya.
anyenye chini.
Sababu tukiangalia William Samoei Ruto alitudanganya, wamekosana William na Uhuru Kenyatta, sasa wameshikana, which means kuna game bado wanachezea huyu mzee hapa. Wanataka tu mzee aende huko ndio Ruto tena akuwe president. Lakini na sisi mtu mwenye tuko naye shida hapa Kenya na William Samoei Ruto aende nyumbani, kwa sababu William Samoei Ruto ametufinya. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, Raila Amolo Odinga wachana na hiyo kiti, ukuje 2027 usimame ama usupport mtu. Mimi nilikuwa naomba usupport Kalonzo, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani mapema, kwa sababu Raila akikushika mkono najua mtu atapita. Ubaya yake akisimama hawezi pita, lakini akishika mtu, hata mimi najua Raila akinishika tu mkono nikuwe president nitakuwa, hata kama sina majani, lakini yeye hawezi, hana hiyo nyota ya kuwa president, hata ile ingine nyota bado hakuna, sioni.
Hata kama huna majani, hana nyota. Mtoto wake.
Sasa mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto ndio mtu mwenye tuko na yeye hapa na shida sana hapa Kenya. William Samoei Ruto hata tunaomba kama Mungu anaweza chukua William Samoei Ruto aende na yeye, tubaki na Kindiki. Kindiki huyu tunajua vile tutafanyana na yeye. Kindiki tunaweza patia hata Okanga malizane na yeye, sababu unajua Okanga anajua anajulikana kushinda Kindiki. Sasa mimi naomba Wakenya wenye wana kura, vijana wenye wana kura, mshike kura.
Bolu.
Huyu William Samoei tukitaka mtoa kwa kiti lazima tukue na kura, tusiongee tuna kura. Na mimi nataka niambie watu, mimi najua watu wanachukia watu wa Mount Kenya kwa sababu ya tabia yao, lakini wao watu wamejiita mkutano wakapata wako na makosa. Tuwasamee hao watu, tuwaite wakuwe karibu na sisi, watusaidie kutoa huyu jamaa kwa kiti, kwa sababu wao ndio walimuweka.
Watuunge. Iko sawa.
Tunataka tushikane nao wampeleke nyumbani. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, Wakikuyu ndio wanakuanga waoga kwa vita, lakini mimi najua kwa kura wao watu si waoga, wao watu wanatokanga nje kupiga kura.
Wasapere
Na mimi kitu najua watalipa wala, siku ya kura ndio William Samoei atajua Kikuyu na kina nani.
wanafunga kamba.
Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, sisi hata kama kuna grudge mko na wao watu wetu, sisi hatuna grudge na nyinyi. Mshaji realize mko na makosa, sisi tutasimama na nyinyi, mtutolee William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa nimesema sitapiga kura, lakini mimi nataka kura yangu ipeleke William Samoei Ruto nyumbani. Na mimi nataka niambie wao watu wenye wanataka kuungana, msiungane ati mwanze kugawana kura. Mkiungana mgawane ati Kalonzo amesimama kando, Mudavadi amesimama kando, sijui nani amesimama, wewe mwingine anaitwa anatembea. Mimi nakuambia huyu jamaa atatushinda asubuhi na mapema. Sasa kitu mtafanya, tuweke hao watu pamoja. Na mimi nataka niambie Wakenya, tusikue mtu akikuja kutoa hapa anajaribu kuongea, kila mtu hawezi support Raila Amolo Odinga. Na tukisupport Raila Amolo Odinga, sisi wote hii mada itakuwa tamu. Lazima wenye wanapinga na kuna wenye wanamsupport. Hata unaweza pata mwenye anapinga Raila Amolo Odinga, yeye alipigia yule Raila kura, na wewe mwenye unamlilia hapo kupiga kura, kura yako ililala hapo kwa kiwanja, kura yako ililala hapa, na tunawajua kura, mwenye mkupiga kura mlilala, kura yenu ililala hapa.
Yes, basi waambie.
Na mimi kuna mada nilikuwa nimeleta hapa na nilikuwa nauliza hivi, William Samoei Ruto leo amesema kila sekta inaenda mzuri. William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie, ende udanganye Masai, na Masai siku hizi wadanganyangwi. Masai kitambo alikuwa anavaa suka, lakini siku hizi wanavaa di jeans, siku hizi wanavaa di Timberland. Masai pia hawezi mdanganya.
Hawachilii makere, ni ukweli.
William Samoei Ruto ukitaka kwenda kudanganya, ende utafuta watoto wako wadanganye, lakini Wakenya wamechoka na kuwadanganya.
Adanganye mlima,
Mimi nataka niwaambie, hakuna kitu ya William Samoei Ruto amedeliver kwa hizi miaka 2. Kitu William Samoei Ruto amedeliver ni kuua watoto wa watu na kukidnap watoto wa watu na kubomolea Wakikuyu nyumba na kuimpeach Gachagua. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya ya maana.
hiyo ndio mradi.
Hiyo ndio kitu mradi amefanya. Anaenda pale anadanganya watu na watu wengine wajinga wamelipwa 50 bob wanaenda kupiga makofi. Mwenye anaenda kwa mkutano William Samoei Ruto ni mtu mwenye baba yake alifanya mistake kumlipia school fees. Tafadhali akuje mkutano hapa ya Jacaranda wenye watu wenye wamesoma. Watu walikuwa wameenda huko, watu hawajaenda shule. Wale ni watu wajinga, mwenye hawezi soma hata jina governor. Mwenye hawezi andika jina Raila, hawezi andika jina Ruto. Watu wameenda kwa hiyo mkutano. Mimi nataka niambie watu, William Samoei Ruto yeye kazi anaweza kufanyia, anaweza simama kwa gari akwambia atafanya na hatafanya. Ama kitu anaweza fanya kupeleka pesa kwa kanisa ndio atengeneze jina. Na mimi nimekuja kupata mapasta wako na akili. Wamepata William Samoei Ruto alikuwa anawatumia vibaya kama condom, wanamrudishia sadaka yake.
Wamemkataa. Eh, ni ukweli.
Sasa William Samoei Ruto, wewe chukua sadaka yako upeleke huko nini? Huko pale msichana wako ameolewa huko Nigeria.
Mlima.
Huko ndio ulienda ukanunua mashetani zimekuja Kenya. Peleka pesa huko Nigeria. Mapasta wa Kenya wamekuja kurealize wewe ndio mganga mkubwa. Walikuwa nafikiria ni mtoto wa Yesu Kristo, lakini wamekuja kupata ni mganga mkubwa. Wewe ndio mchawi, wewe ndio muongo mkubwa. Wataki mambo zako. Ukiona mapasta wamekataa, na mimi kama Kidero nitakubali William Samoei Ruto kama nani?
Huwezi kubali.
Mimi siwezi kubali mtu mwenye ananyanyaza wa Kenya. Wakenya watoto wao waendi shule. Sasa ni December, mtu ameogopa hata kwenda nyumbani. Ataenda na nini? Atatembea na mguu hadi Western ama atatembea mguu hadi Nyanza?
Tutaenda baiskeli.
Mimi nataka niambie Wakenya, William Samoei Ruto huyu hata shikane na Wajaluo wote.
Sio Kisii.
Wajaluo watapiga kura. Wajaluo mimi nawajua. Kama Raila Amolo Odinga alikuwa amesimama, walipiga wapi kura? Walipiga wapi kura? Ukiangalia watu wenye walifanya Wacha nimalizie nikimalizia Mr.
They will not beat vote.
Speaker, tu second tu mbili. Leo tumeona Migori. Mtu alikuwa amesimama enda kusoma speech ya William Samoei Ruto. Watu wa Migori wamekimbiza huyo mtu mbaya sana. Ametoka hapa bila kiatu. Watu wa Migori mmekuja kufanya nyinyi ndio watu wako na akili. Kwa sababu nyinyi hamtaki nonsense. Nyinyi hamnunuliwi na 10 bob kama watu wa Siaya wananunuliwa 10 bob waenda kupiga makofi. Bali watu wa Watu wa Migori ni watu wako na akili.
Ah, uko sawa. Bwana, pasua maneno.
Nimewasupport 100%. Nyinyi mmefanya kitu ya maana. William Samoei akikuja huko, mtupile mayai walitupiaga Baba Uhuru. Hiyo mayai mbaya imeoza. Asanteni.
Ai.